Vipi, inakuaje? Unyama ni mwingi noma sana. Sasa leo bana, nimekusogezea huu mzigo hapa Final Destination ya sita. Hii wameipa jina bana Bloodlines, noma sana. Jina lenyewe tu bana ni utata mtupu. Kama unapenda movie kali, unapenda Destination Final, yes, obvious kuna vitu ambavyo unatamani kuvijua. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, ya kwanza ilitoka Machi 17, 2000 pale, ya pili ikatoka Januari 31, 2003, na ya tatu ilitoka Februari 10, 2006, ya nne nayo ikatoka Agosti pale 25, 2009, ya tano ikatoka Agosti 12, 2011 pale, na ya sita ndo hii hapa sasa Bloodlines imetoka Mei 16, 2025. Obvious, kama ni mpenzi wa huu mzigo bana, utakuwa umeusubiri kwa hamu sana, kwa sababu tunaona ni miaka kadhaa imepita toka ya tano itoke. Obvious, kama unapenda movie kali bana, utakuwa unaelewa nini namaanisha, sio? Sasa kabla sijaenda mbali bana, hebu ngoja kwanza nikukumbushe ile ya kwanza story yake ilikuwaje, kama hujapita nazo zote ili ujue unaanzia wapi, au sio? Okay, kama nilivyosema, ya kwanza ilitoka March 17, 2000 pale, na stori yake bana inaangazia kundi la wanafunzi ambao wananusurika ajali mbaya sana ya ndege, na hii ni baada ya mmoja wao ambaye anaitwa Alex Brown, ambapo kwenye huu mzigo bana amecheza kama Devin Sawa. Yes, huyu jamaa alikuwa na maono bana na kuweza kuwasanua wenzake, na unaambiwa licha ya yote hayo bana, kifo kikishafika hakiwezekani kukwepeka, si ndio eh? Unaambiwa baada ya kunusurika kifo kwenye hiyo ajali ya ndege, kinaanza kuchukua maisha yao kwa nyakati tofauti tofauti. Noma sana, unaambiwa kama umeicheki unaelewa nini namaanisha, au sio? Yes, hii ya sita bana iko tofauti kidogo na zile nyingine. Tunaona nyingine bana ilikuwa ni mauaji ya kufa mtu kama ya tano utaona lile daraja bana, ya kwanza watu wanapata ajali kwenye ndege. Sasa hii bana unaambiwa humo ndani jamaa anakumbwa na jinamizi kali sana, ambalo hili jinamizi bana linamtokea mara kwa mara. Mwanafunzi huyu wa chuo kikuu anaamua bana kuelekea nyumbani kumtafuta mtu mmoja tu ambaye anaweza kuvunja mzunguko wote wa kifo, ambacho kifo chenyewe sasa kinaitafuta familia yote. So huyu jamaa bana anaweza kuokoa familia yake na kuokoa maangamizi mabaya ambayo yanatakiwa kutokea kwenye hiyo familia. Imagine itakuwaje huyu jamaa ataweza kuokoa hii familia? Noma sana bana. Kama hujaicheki ni bonge moja la movie kama jina linavyojieleza Bloodlines. Kwa hiyo inafuata ndugu kwa ndugu kwa ndugu mpaka inakuja kumaliza wote. Noma sana. So kama hujaicheki bana, fanya ufanye uicheki, au sio? Na of course wapenzi wa hii mizigo bana, obvious tunaenda sawa, si ndio eh? Sasa obvious utakuwa unajiuliza hivi, kama sisi tunaangalia tu inatuuma hivi, je, wale ambao wameact alafu mwisho siku wanakuja kucheki inakuwaje, feeling zao ni aje? Unajua mtu unajiangalia vile unakufa. Sasa katika pitapita zangu bana, nimekutana na interview ambazo baadhi ya waigizaji mle ndani wamefanya, wakaeleza hisia zao namna wanavyocheki hii movie inakuwa, ambapo kuna Miles Fisher, Jacqueline Wood na Ellen. Wao wameeleza bana wanajisikia nini, zile hisia zao, zile feeling na nini. Yes, hawa hapo.
It's a weird thing, right? It's strange.
I'm still not used to it, yeah.
No.
Especially with the 3D and it coming right at you. The whole time we're watching this, I know we're thinking, or I'm thinking at least, gosh, I can't imagine my mom watching this.
Oh my gosh,
It's really, really, really scary.
And it's crazy, like, it's always, I don't think anyone will ever feel comfortable watching themselves die. Which I know, right?
I hope not.
And especially with this movie in 3D, and it's shot amazing. The way Steve nailed it. Steven Quale is just absolutely brilliant. And so it makes it even worse watching yourself because you feel you're actually right There watching, the laser eye surgery, it feels like you're right there, you're on the bridge, and that's what it definitely gives the audience. You feel like you're participating.
Miles ameenda mbali sana, unaambiwa anasema hatamani hata mama yake acheki hizi movie, yani acheki Final Destination. Imagine. Sasa wewe sijui mwenzangu, unacheki ukiwa na mama yako, ukiwa na nani, wenzio hataki hata wazazi wao waone. Imagine. Yes, ndo hivyo bana, feeling ambazo unazipata wewe mtazamaji, basi hata wenyewe bana wana imagine hii imekaaje? Noma sana. Bana, mimi nisiongee sana. Leo nilikuwa na huu mzigo hapa, Final Destination Bloodlines. Noma sana. Obvious, kama ni unapenda movie kali umeshapita nazo, kama hujapita nayo mfanya ufanye upite nazo bana, kwa sababu unapita sana mwanangu, au sio?